Karibu tena mwanafamilia wa MCD Sports Zone na mwanamichezo mwenzangu, tukaangalie habari kubwa za kimichezo, na wakati huu tunakwenda kuangalia kikosi cha Young Africans kuelekea mchezo wa Yanga dhidi ya Bandari FC ya hapo nchini Kenya, ambapo leo ni kilele cha wiki ya mwananchi na wananchi wamemkaribisha Bandari FC kutoka nchini Kenya. Bila shaka golini atasimama yule yule Djigui Diarra, lakini japokuwa kutakuwa na mabadiliko kwa sababu leo ni Yanga Day na wachezaji wote wanatakiwa kucheza. Nambari 2 Iza Patrick Mwenda, nambari 3 Shabalala, 4 na 5 atakaa Nondo Mwamnyeto pamoja na Frank Assinki. Kwa nini hawa? Ni kwa sababu Dickson Job pamoja na Ibra Bacca wametoka kwenye timu ya taifa, kwa hiyo wanahitaji mapumziko kuiendea mechi ya dabi ya Kariakoo. Lakini namba 6 atakaa Musa Balla Conte, nambari 7 Maxi Mpia Nzengeli, namba 8 Lassine Kouma, nambari 9 Prince Mpumelelo Dube au Boyeli, nambari 10 Dumbia, 11 Ecua. Hiki ndio kikosi cha Young Africans leo kitasheheni wachezaji wapya, kwa sababu ndio wachezaji ambao wanatamani kuonekana zaidi au wana Yanga wanatamani kuwaona kwenye mchezo wa leo ambao ni mchezo muhimu kwao, ni mchezo ambao unakwenda kuonyesha ni wachezaji gani wako vizuri na wapi hawako vizuri, haswa kwa hawa wachezaji wapya. Wachezaji wa zamani wote wanajulikana, washawazoea, lakini hawa wachezaji wapya bado hawajawazoea. Ukiangalia kuna maingizo kadhaa Frank Assinki, lakini Shabalala, lakini pale kati kuna Kante, kuna mtu kama Ecua Dumbia pamoja na Lassine Kouma, lakini pale mbele utamkuta mtu kama Boyeli, ambao wote hawa ni wapya na wanayanga wanatamani kuwaona kwenye mchezo wa leo. Na mwanafamilia wa MCD Sports Zone, ukumbushe endelea kufuatia channel yako pendwa ya MCD Sports Zone, endelee kupata update mbalimbali za michezo, burudani, siasa, matukio mbalimbali ndani ya nchi na nje ya nchi. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.